Shule za msingi Mzimuni na Mikumi zilizopo manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam zimepatiwa madawati 130 ili kukabiliana na upungufu wa madawati katika shule hizo, lakini kuondoa madawati chakavu ili kuboresha mazingira ya kujifunzia kwa wanafunzi wa shule hizo. Tuungane naye mwanahabari wetu Hamisi Suleiman kwa taarifa kamili.
Katika uongozi wangu ndani ya hii kata, elimu inapewa kipaumbele namba moja.
Akizungumza muda mfupi baada ya kukabidhi madawati hayo kwa kamati ya shule hizo, diwani wa kata Mzimuni Manfred Lioto amesema halmashauri ya manispaa Kinondoni kwa kushirikiana na ofisi ya diwani imekuja na mpango mkakati wa kuboresha madarasa, lakini pia mpango wa ujenzi wa nyumba za walimu katika eneo hilo la shule.
Tuanze kupambana kuhakikisha watoto wetu wanakaa katika mazingira sahihi ya kufundishwa na wasibanane. Ndio tumeanza na madawati 70 kwako mama na madawati 60 kwako. 100 tulishawapa sekondari, na hivi ninavyoongea nadhani kabla ya mwezi wa 12 tutaleta awamu nyingine ya madawati Mikumi, Mzimuni primary na sekondari. Yani,
Wakishukuru mpango huo wa uboreshaji miundombinu ya shule, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mzimuni Abdalla Kitumbi pamoja na viongozi wa CCM wa kata waliofika katika hafla hiyo wamepongeza hatua ya maboresho ambayo inakwenda sambamba katika kuongeza ari ya usomaji kwa wanafunzi.
Mheshimiwa diwani hakuishia hapo, aliongea na ubalozi wa Japan katika kutatua kero ya matundu ya vyoo. Ubalozi wa Japani wakaleta shilingi milioni 240. Leo hii tumejenga matundu ya vyoo 34 kule shule ya sekondari Mzimuni, na watoto wetu hawana tena changamoto ya kujisaidia.
Una mapenzi makubwa na wakazi wa kata ya Mzimuni. Haya yote unayoyafanya katika sekta mbalimbali ikiwemo maji, elimu, afya, mazingira na miundombinu. Haya ni kwa sababu ya weledi ulionao katika halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Una uwezo mkubwa wa kujenga hoja.
Madawati hayo ni madawati 130. Mikumi ni madawati 70, lakini Mzimuni ni madawati 60.
Mwanzo tulikuwa tuna changamoto ya madawati, ila sasa umetuletea, tunakuahidi tutasoma kwa bidii.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman. Kwingineko,